Kwanza Simba hata kuwepo nafasi ya pili wamshukuru sana Mungu. Hiyo mimi ndo nakwambia uhalisia. E bana, ukisikia duniani mpira wa miguu, yani Simba kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, sisi ligi yetu Tanzania bara ni kuidhalilisha ligi yetu Tanzania bara.
Kwamba
Simba kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni kuivua nguo, ni msimu huu ni kuivua nguo ligi ya Tanzania bara. Haiwezekani timu ambayo imefukuza wachezaji zaidi ya 7 wa first 11. Sijui umeelewa, zaidi ya ngapi? 7 wameondoka kwenye timu. Alafu eti unakuja unakuchukua ubingwa. Yaani maana yake unaizalisha ligi kiasi gani? Hiyo ni ndondo sasa hiyo. Mnaita tu mnachukua na wewe njoo huku njoo huku, mnaita timu na kuchukua ndoo.
walisema wanajenga
Umeelewa? Walisema wanajenga timu. Ah, timu nenda. Haya, timu unaoijenga inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kwenye nchi husika. Huoni kama yuko zalilisho? Hii singekuwa kama yani nafasi ya pili washukuru.
kwamba hata nafasi ya pili washukuru.
Yaani kiuhalisia mimi nakwambia kama ingekuwa kihaki kabisa, msimu huu resi ya ubingwa ilibidi iwe kati ya Azamu na Yanga, kwa sababu ndo ambao walishatengeneza vikosi vyao toka muda mrefu. Umeelewa? Kwamba sasa vimeshaka kwenye hali ya ushindani, ziende zikompiti. Lakini ndo unakuta sasa Azamu anatolewa kwenye njia. Umeelewa sijui? Akicheza na Mashujaa, magoli yake yanakataliwa, mapenati ambayo ni halali yananyimwa. Umeelewa sijui? Lakini sasa wakija kucheza wao na Mashujaa sasa mechi haishi mpaka waje kushinda Simba. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Hapo na kwa uwezo kufanyaje? Hakuna fair competition. Ah, ukienda kwa ndugu zetu Yanga ndio usiseme na wao vile vile. Mwaka huu wamepita njia, wamepita mlango wa wani. Hivi hata ile style kwa sababu wameenda kudhamini vilabu vyote watu hawajajua tu. Ile style Yanga alitumia kwa sababu alishaujua mchezo ambao unaenda kutokea mwaka huu.
Tokea ndio.
Umeelewa?
Jipanga mapema.
Walijipanga mapema. Yaani Yanga alishafunga viatu asubuhi akiwa anajua safari ambayo tunaenda nayo mbele ni safari mzito, safari ngumu. Sasa marefari lazima watakuwa wapo upande ule kwa sababu ndo njia ambayo wanaitumia kuchukua ubingwa misimu yote. Wanajua mbinu zao. Umeelewa? Washajua hii ndio njia ambayo watatumia kuchukua ubingwa. Nani watatumia refari? Kwa hiyo cha kufanya, baba, tia hela kwenye vilabu.
Vilabu 8.
Sijui umeelewa sijui. Vilabu 8 kati ya hela. Sasa Yanga ana pointi 73 za ligi kuu Tanzania bara. Anaongoza ligi. Yanga amefunga magoli 71. Sijui unanielewa? Amefunga magoli mangapi? 71. Kwenye magoli 71 aliyofunga Yanga, magoli 68 kafunga timu anazozidhamini. 68 kafunga timu ambazo anazidhamini. Magoli 68 kwenye magoli 71. Ah, wewe unasemaje hapo? Kuna ligi hapo? Wametumia njia ambayo wanazijua wao wenyewe. Umeelewa sijui? Wameona kila mtu amechukua boda yake. Wewe chukua marefa, mimi nachukua timu. Haya, wewe mwenzangu na mimi Azamu, una mwanasiasa kukupigania kukubadilisha refari.
Una.
Udhamini wako wewe hujadhamini vilabu, umeenda kutia hela TFF na bodi ya ligi ili wawape timu. Maana yake wewe kama unaweza kukomandi utakomandi kwenye bodi ya ligi na TFF, ambao kama timu hazitaki nao hauwezi kufanya kitu chochote. Sijui umeelewa sijui. Wewe unapataje ubingwa wa Tanzania bara? Tanzania bara nakwambia hata kama ingekuja Man City au sio bana ile ya Pep Guardiola au Barcelona yake na Xavi, Xavi na mpira, Iniesta na mpira, Messi anakwenda.
Kwamba
Kwa mpira wa ligi kuu Tanzania bara, nafasi ya kwanza Yanga, ya pili Simba. Msimu unaofuata nafasi ya kwanza Simba, ya pili Yanga. Hivyo hivyo, au nao wangesubiri. Mpira akiamua refari kukuambia wewe kwamba hakuna utakachokifanya, hauwezi kufanya lolote. Kwa sababu unajua kuna kitu hawakijui watu.
Okay.
Kuna staili nyingi za kuitoa timu kwenye mchezo. Yaani unajua watu wanafikiri kwamba timu magoli tu. Yaani ukiwa unajua mpira, hata ile refari zewe ana officiate pale katikati ya uwanja. Sijui umeelewa? Akiamua kuofficiate kwa style ya yeye, anataka kwamba hii mechi nataka kuitoa timu mchezoni, anaweza. Kosa dogo tu ambalo utamkwaa mwenzako mguuni, anapuliza filimbi.
Anaweza
Sijui umeelewa? Lakini wewe utakukita utakufika mpaka miguuni. Refa anasemaje?
anaacha. Twende.
Haukamu utaendelea kubaki mchezoni.
Wewe.
Lakini watu hawajui vitu kama hivi, hawavisemi. Umeelewa? Leo hii sasa angalia hii ligi inavyoenda kuitia, tunavyoenda kuivua nguo. Msimu unaona ligi inavyoenda. Yaani msimu sasa hivi una uwezo wa kubeti na kutia hela yako kabisa, una uhakika kwamba mechi zote ambazo zimebaki Simba anashinda, Yanga anashinda. Zote zilizobaki. Simba anashinda, Yanga anashinda. Labda mechi itakuwa ngumu ni ambayo haijulikani itachezwa lini, ambayo ndio dabi yao. Ndio labda mechi hiyo ambayo matokeo hayajulikani. Labda mechi hiyo ambayo matokeo hayajulikani. Japo mimi sasa ukiniuliza matokeo ya mechi hiyo mimi nayajua.
Matokeo ngapi ngapi mechi?
Mimi ngapi ngapi sitoweza kujua, ila najua kwamba Yanga anapotea. Yaani Yanga akitia pua tu kwenye mechi ya dabi, akionyesha mdomo wake tukaondoka. Yaani na kuhakikishia Yanga akatia pua kwenye mechi hiyo. Tia kaweka pua pale. Mechi hiyo ndo anakufa moja kwa moja. Yaani pale watu ndo wanakuwa wanazika, wanasafirisha pale pale.
Kwamba marefa tayari.
Timing ya watu ndo iko pale pale kwenye mechi ile. Timing zote zimekataa, zote zimekataa, timing zote zimekataa. Kwa sababu kama ingekuwa Simba angefanikiwa kumtoa Singida jana, automatically Mark labda ungempoza kwamba na utaenda kuchukua Confederation. Umeelewa? Lakini Simba ametoka na kule. Kwa hiyo imebaki Singida, yani imebaki Yanga na Yanga B.
Kwamba hapa ligi Singida Black Stars.
Singida Black Stars na Yanga. Au si mtu na mpwawe? Ah, mtu na mpwawe wanapigana. Mtu na mpwawe wanaelekezana tu.
Umeelewa? Kwa hiyo wao ndio waliobaki automatically pale Simba yupo mchezoni. Kwenye ligi Simba amekaliwa juu pointi moja. Hakuna style yoyote ya kuweza kuivua ile pointi moja kama si kumdondosha Yanga kwenye mechi ya dabi. Na kuhakikishia Yanga akitia mkono kwenye mechi ya dabi, akitia pua yake watu wananyoa.
Sasa ukiangalia mchezo huu ambao ndo umebakia ambao ni Juni tarehe 16, Simba amebakisha michezo mitatu na Yanga pia michezo mitatu, mchezo mmoja ambao pia wanakutana hiyo Juni tarehe 15 ambao inatajwa. Na Yanga wao kauli yao kuwa wachezi. Wewe unaonaje ambao tarehe 15 ni mwezi tayari ushaingia mwezi wa 6, je, hiyo dabi itachezeka au bado ni kauli yao Yanga ile ile hawachezi?
Dabi Yanga wamethibitisha kwamba wachezi. Japo mimi najua, unajua huu ndo mpira huu wa Bongo nakwambia. Yaani mtu hatoki kuwa mgeni wa mpira wa Bongo. Mimi najua na nilishaongea, kuna nimeongea sio mara moja sio mara mbili. Dabi kuchezwa itachezwa. Kwa vyovyote Yanga hawana uhodari wa kuikataa dabi. Yaani wanataka watacheza, hawataki watacheza. Ila mimi kwa ushauri wangu ndo nawaambia wasitie pua. Ila najua kwamba kiuhalisia watacheza. Kwa nini watacheza? Watacheza kwa sababu Tanzania tunajiandaa kwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Umeelewa eh? Kitendo cha dabi kuto kuchezwa ni kuuzalilisha mpira wa nchi. CAF wanaleta mashindano wakiwa wanaamini kwamba hii nchi imepiga hatua kwenye soka kimpira. Hawakuzoea migogoro hii ya kipuuzi ambayo inaendelea sasa hivi. Sasa ikiwa katika mwaka ambao wanataka kuwaleteni mashindano ndio mwaka ambao mnakuja kufanya blunder ambazo hazieleweki, watajua moja kwa moja kwamba huyu mtoto kumbe alishashiba, hafai. Ila sisi tunampikia chakula, mwisho wa siku anakipiga mateke. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Yanga anachokisubiria, kuna simu haijapigwa bado kutoka Msoga. Sijui umeelewa. Kuna simu haijaita kutoka Msoga. Iki Msoga, wewe jua tu simu kutoka Msoga. Utakuwa una simu kutoka Msoga. Sasa ya wapi ya nani mimi sijui. Ila tunakupa tu kwamba nakupa taarifa hiyo. Kuna simu haijapigwa kutoka Msoga bado. Ndio mwenye Yanga yake. Na ndio aliokawaambia. Kama Yanga Simba wanawanyang'anyeni wachezaji na nyinyi subiri ukishafika muda mtafanyaje? Mtawanyang'anya. Si ilisema simu ya Msoga? Ndio inaosubiriwa iseme. Simu ya Msoga ikiita tu utawasikia wenye zile matisheti ya chezi alochapisha yale. Akina Kevo rafiki yangu sana yule. Utaona yale matisheti yote haya yanafukiwa, yale yanachoma moto, yanawekwa kule, watu nasikia unatia timu. Ila ndo nakwambia system ya mpira wa nchi inavyotaka, Yanga akitia pua watu hatunaye. Oya, soka la Bongo kuna muda ukilifuatilia linakuwa kama the comedy ya kina Joti kabisa kwenye ubora wao. Yaani mpaka kuna vitu havieleweki la mpira nchi.
Na juzi hapa TFF na bodi ya ligi wameipongeza kamati ya marefa ambayo kwamba ni wanachezesha yani vizuri kama inavyotakiwa katika ligi.
Sasa wewe jaribu kufikiria hivyo, yaani ligi hii wenye macho wote ambao watu ambiona tunaona kinachotokea. Asiyejua ule farii, umesikia, asiyejua ule farii wanajua kwamba ule unafanyika pale ushibwada. Yaani wanahisi kama vile ligi tunayoangalia si ya Tanzania bara peke yake. Yaani wanajua kama sisi kuna watu tunapenda mpira, alafu tunafuatilia na ligi zingine duniani. Umeelewa? Tena tunafuatilia kwenye ligi ambazo wamejitahidi kunyosha maelezo. Makosa ya kibinadamu kwenye mpira tunayaona na tunajua. Yaani kuna mistake zikifanyika za refarii unaweza kumuelewa kwamba kweli, lakini katika mazingira kama yale pale kweli kibinadamu pale no way out, yani hauna cha kufanya, yani kweli pale amekosea, yani kuna mtu mnampa excuse kwamba pale kweli amefanyaje, amekosea. Umeelewa sijui. Lakini kuna vitu tunaviona kabisa huu ni mpango maalum. Ndio maana hata makampuni ya kubeti anataka kuondoa betting ya beti yao. Hawataki watu watie hela kwenye mechi za Tanzania. Hata una beti vipi mechi ambayo unajua mshindi lazima mtu fulani? Hiyo mechi una beti unaweka kwa uhakika. Yani huo ni uhakika.
Wanaweka tu hela yako.
Unaweka hela yako unajua uhakika naenda kupata hela yangu kesho kutwa. Hasa mwindi kwa mtindo kila siku sitafilisika. Hizo hela atazitoa wapi? Maana kila siku wote haya watu wewe, maana wewe mwenzangu na mimi watu kutoka Australia utabeta utaweka shilingi 10,000. Kuna mama anaweza katia milioni 5, milioni 500. Uhakika huo. Milioni 500 atapata hata milioni 600, 700 kidogo.
Baadaye refa dakika za mwisho
Baadaye umeona? Hapo wanachokifanya sasa walivyokuwa wajanja sasa. Hivi bwana TFF na bodi ya ligi rafiki yao watufasia hatuna akili. Elizasi wamemfungia eti.
wamefungia.
Amefungia Elizasi miezi mitatu. Sasa unamfungia Elizasi sasa hivi miezi mitatu. Huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa huu sasa ligi imeisha. Alafu unamfungia kwa maana yake atatumikia adhabu yake katika kipindi ambacho ligi haipo. Ikija kuanza tunaye Elizasi anaupiga mwingi kama kawaida. Anakusanya vifuba vyake anaanza kujenga majumba ya bati. Umeelewa? Sasa unajiuliza swali hao, yani hizi akili hizi hao wanatufasi machizi au? Yaani kuna muda ni bwana TFF na bodi yake wanajua kujizalilisha. Wanajivua nguo wale maskini ya Mungu. Sasa sijajua ni umri, maki katika sehemu ambazo katika nchi yetu, katika taasisi ambao wamekaa wastaafu wengi ambao wamekaa na umri wa kustaafu umefika ni pamoja na TFF pale kwenye bodi ya ligi. Akina Mguto wote wale sasa hivi wao washapata viungo mgongo, washapumzika sasa hivi.
Umeelewa? Lakini bado hapo kazini. Sasa sijajua shida nini. Sasa akina Almas Kasongo hapo pale vijana. Sijajua wanafanya mambo gani hati sielewi. Ina maana Almas Kasongo amekaa kwenye mpira wa Mchimya, amekaa kwenye mpira miaka mingapi? Hajui kama vile vitu ambavyo hajui kama ule ni upuzi. Kabisa. Na ndo nasikitika kitu kingine kwamba hivi kwa mfano leo hii ndo anakuwa Simba bingwa. Umeelewa eh? Simba ndo anakuwa nani? Anakuwa bingwa kwa mfano. Simba ndo anakuwa bingwa. Kiongozi gani tena kuikabidhi Simba kombe? Na huyo kiongozi ile ni anajisikia proud kiasi gani kuikabidhi Simba kombe? Sijui umeelewa. Maana iko hivi, yani hili ni kutunuku wewe nishani ya ushindi. Umeelewa? Na wakati nakuja kuvisha medali yako, naona ni kweli umefanya kazi ambayo inakupasa wewe kuvaa ile medali. Yani hata mimi na feel proud kukuvesha. Sijui umeelewa. Lakini unapoenda kumpa ubingwa mtu ambaye unajua amedhulumu watu, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne wala sio watano. Yaani amepitisha dhuluma ya hali ya juu, unaenda kumkabidhi na kumtunuku kumwambia wewe ndio mshindi. How come? Unajisikiaje wewe kwenye nafsi yako kama kiongozi? Yaani kama ndio mimi nakuwa kama kiongozi na kumshauri, kama ndio kiongozi wangu baba namwambia usiende. Unaenda kufanya nini? Yaani unampaje kombe mtu kama huyu? Unabariki vipi? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu watu wanaviangalia lakini wanaviangalia kwa udogo, hawataki kuviangalia kwa ukubwa. Ligi ya Tanzania kwa story na maelezo ya watu na makampuni ambayo sio rasmi, wakitoa tathmini zao wanakuambia ni ligi namba 3, yani ipo kwenye tano bora ya ligi za ubora Afrika. Kitu ambacho mimi binafsi sikifanyaje? Sikikubali nacho. Umeona, sikubali nacho. Lakini wamesema imekaa pale. Sasa leo hii ligi yenu ambayo mnaita ubora, lakini mechi zikiwa zinachezwa leo hii, mimi binafsi najua mechi za Yanga zilizobaki zote atashinda, mechi za Simba zote zilizobaki zimeshinda. How come unakuwa na ligi bora? Yaani ligi yako iko predictable. Mtu anajua matokeo ya mechi. Wewe unakuwaje na ligi bora? Haiwezi kuwa ligi bora hiyo. Tafsiri ya ligi bora maana yake twende tukaangalie mpira, hatujui nani anaenda kushinda ile mechi. Hiyo ndo ligi bora. Lakini ligi bora unaenda unajua kabisa mshindi fulani na mshindi fulani. Hiyo ligi gani bora? Huo ni ushubwada, hamna ligi hapo. Umeelewa sijui? Sasa haya mambo wanazidi kuivua nguo hii ligi. Kama makampuni ambayo hayakuwa rasmi kwa kuweka Tanzania kuwa ligi kwenye tano bora ili wapate followers, ili wapate comments kwenye mapeji yao, ili wapate likes, ili wapate kwenye wanafaulu, wanapata hivyo vitu. Umeelewa sijui? Maana nimeona kwa mfano mtu kama Mickey Junior sasa hivi ameripoti habari za ligi kuu mpaka sasa anaamua kwenda mpaka kwenye daraja la kwanza. Anaenda jinsi ambavyo Bongo imemnogea. Taarifa zinazohusu Tanzania zinamnogea. Leo hii akitaka kuongelea Wydad Casablanca, mchezaji ambaye anampost ni Gomez pamoja na Aziz Ki. Ndo anaiongelea Wydad. Kwa nini?
Walikuwa Tanzania.
Anatouch, anajua kuna sehemu anaitouch Tanzania. Tanzania ndo kuna mijitu ambayo mibando inapata shilingi 250 tu, anapata MB zake 100, anakuja kufanya mambo yasiyoeleweka. Miki anaonekana anaweza kupata endorsement makubwa kwa sababu page yake anafanya vizuri. Lakini kuna mijitu kutoka Tanzania ndo ambayo haielewi, ipo kama midudu bwasha gani tu inakimbilia kimbilia ile chochote ambacho inafanya jielewi, inaenda ndo mwisho wa siku anamjazia content yule mtu, anaonekana kwamba mtu yuko proud na page yake. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huku kote ambayo inaonekana ligi kuwa bora, watafanya watu wataona kwamba da, mbona hii kumbe haiko kama ambavyo inaimbwa. Unakuwa na ligi bora, mechi unagalisha nusu saa kabla. Ligi bora. Ligi bora watu wanagairi kucheza nusu saa kabla, mtu anasema sitaki kucheza. Ligi bora. Ligi bora mpaka leo kuna mechi haijachezwa na hujui itachezwa lini. Wewe unatangaza inachezwa, watu wanasema hawachezi. Yaani wewe mwenye mamlaka unasema inachezwa, wachezaji wanasema haichezwi. Wewe unasema una ligi bora Tanzania. Ligi bora mechi ikienda kuchezwa pale, wewe timu hautaki ifungwe. Kuna timu mnaitetea, yani nyinyi viongozi wa ligi mnaitetea timu isifungwe, hamtaki ifungwe. Ligi bora, unaita ligi bora.
Waliwalo mpaka washinde.
Hakuna ligi bora Tanzania, huo ndio ukweli. Ligi bora hatuna. Sema tu tuna ligi ambayo mahaipa ni wengi. Wanao hype ligi ya Tanzania ni wengi, mahaipa hapo kibao. Na wana hype ligi ya Tanzania wakiwa na malengo yao. Sijui mele wana mipango yao na ligi ya Tanzania. Iko ndo ambacho kinafanya ionekane ligi fanyeje? Ionekane ligi bora, lakini kiuhalisia ligi ya Tanzania si bora.